Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2021, kampuni ya bima ya NIC wamesema kwamba anataka kuzungumza na waandishi wa habari. Basi twende tukawasikilize ni nini hasa anataka kuzungumza siku ya leo.
Leo tunayo furaha ya kipekee kujumuika na ndugu zetu wa Goba Hills Marathon na kutangaza udhamini wetu wa mbio hizi za Goba Hills Marathon ambazo sasa zitaitwa NIC Goba Hills Marathon ambazo zitafanyika siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi huu wa Januari mwaka 2021. Kwa nini tumedhamini marathon hizi? Kwanza, sehemu kubwa ya hizi marathon zinashirikisha vijana. Tumedhamiria kutekeleza sera za awamu ya serikali ya awamu ya 5 kuimarisha michezo na pia kuwapa kipaumbele vijana ambao ndio sehemu kubwa ya washiriki wa marathon hizi, lakini pia kutengeneza awareness kwa Watanzania kuhusu kuboresha afya zao na hasa kujikinga na magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa, non-communicable diseases, na kuishi maisha bora. Lakini pia dhumuni hasa la marathon hizi ambazo zinaenda kwa kauli mbiu ya kimbia okoa maisha ya mama na watoto. Kwa hiyo kiasi ambacho kitapatikana katika marathon hizi zitaenda kuboresha afya ya mama na mtoto, ambao kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Goba Road Runners tutachagua kituo ambacho tutaenda kukipa msaada huo. Lakini pia katika marathon hizi kuna baadhi ya vipaji ambavyo vitaonekana na vitaibuka katika riadha na ni sehemu mojawapo ya kutengeneza ajira. Ukisoma ibara ya 8F ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, inatakiwa kutengeneza ajira zisizopungua milioni 8 ambazo ni katika sekta rasmi na zisizo rasmi. Kwa hiyo sisi tunachukua fursa hii kwa umuhimu mkubwa na tunatoa kipaumbele katika michezo na vijana, lakini pia ili kuhakikisha kwamba marathon hizi zinakuwa bora na zinaendelea kuboreka zaidi, tunatoa udhamini huu kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia mwaka huu mpaka mwaka 2023, na zitakuwa na title hii ya NIC Goba Hills Marathon. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wote wa Tanzania, mabibi na mabwana, vijana, wazee, wa rika zote, tujumuike katika NIC Goba Hills Marathon na tushiriki kwa wingi wetu na kwa umoja wetu, kwa kuwa michezo pia ni furaha na pia inatukutanisha pamoja na kujenga undugu na kuimarisha mshikamano wa sisi wa Tanzania.
Nichukue fursa hii kumtambulisha main sponsor wetu, title sponsor wa mbio yetu ya tarehe 30 mwezi wa kwanza 2021, yani Goba Hills Marathon. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumtambulisha main sponsor wetu National Insurance Corporation kwa ajili ya kuwa title sponsor wa mbio yetu. Lakini pia sasa tunafungua physical registration ambayo kwa sababu tuko tunasubiria tupate huyu sponsor tumtambulishe. Kwa hiyo physical registration tunaifungua rasmi na tutatangaza vituo rasmi vya physical registration. Lakini kwa kurudia tena, mbio zetu zina kilomita 42.2 full marathon, kilomita 21.1 half marathon, kilomita 10 corporate run na kilomita 5 social run. Kwa hiyo tunawakaribisha wakimbiaji wote wa rika zote na makampuni yote Kukimbia mbio yetu, kwani hii ni mbio pekee na kubwa kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini kutokana na udhamini wa NIC hii mbio itakuja kuwa kubwa na itafuata vigezo vyote vya kimataifa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wadhamini wengine ambao pia baadhi wako hapa, Jackson Group, pamoja na Swahili, pia na Hills Water. Nao ni wadhamini kwa sababu mdhamini wetu mkuu ameturuhusu tuwe na wadhamini wengine ambao watatusupport katika mbio yetu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana na kuwaomba kama kuna wadhamini wengine waendelee kujoin, kwa sababu tunaamini mileage ya mbio hii itakuwa kubwa na ina kauli mbiu ya kusaidia mama na mtoto, na ndio lengo letu kuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kushirikiana na NIC tutaweza kuwafikia walengwa wote na wahitaji wote. Idadi ya washiriki ambao tunahitaji kuandikisha kwa ajili ya mwaka huu ni washiriki 2000. Mwaka jana tulikuwa na washiriki 1500 kwa nafasi zote na tuliweza kuuza. Kwa mwaka huu tuna washiriki 2000. Kilomita 42 washiriki 100, kilomita 21 washiriki 600, kilomita 10 washiriki 1000 na kilomita 5 washiriki 300. Jumla yake itakuwa washiriki 2000. Kiwango cha uandikishaji au registration ni shilingi 30,000 kwa kila mshiriki. Kwa mshiriki yoyote pamoja na kategoria yake ataandikishwa kwa shilingi 30,000, ambapo kuna fomu maalum ya kujaza. Utajaza particular zako na tutakuandikisha kwa mbio husika. Yule aliouliza swali la baiskeli, mwaka jana tulikuwa na mbio za baiskeli, lakini mwaka huu mbio za baiskeli hatujazifanya kwa sababu tunaboresha mfumo mzima wa mbio za baiskeli, kwa sababu baiskeli ni kategori ambayo inajitegemea kabisa katika mbio. Kwa mfumo ambao mwaka jana haukuwa na mafanikio makubwa, lakini mfumo wa mwaka huu tumesema kwamba tuboreshe ili tuweze kufanya hiyo mbio iwe ya kimataifa zaidi na washiriki waweze kuenjoy na iwe ni kategori ambayo inajitegemea kabisa. Kwa hiyo tunategemea mwakani 2022 mbio za baiskeli zitakuwepo katika Goba Hills Marathon. Mbio ya NIC Goba Hills Marathon haihusishi mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Unahusisha wakimbiaji kutoka mikoa yote ya Tanzania, lakini pia kwa wakimbiaji wale sub-elites kutoka katika nchi za jirani. Tayari tumeshafanya mawasiliano na Shirikisho la Riadha Tanzania kwa sababu wana registration yao maalum na tayari tumeweza kupeleka fomu zao kule kwa ajili ya kufanya registration zao. Kwa hiyo tunategemea kuwa na sub-elites kutoka nje ya mikoa ya Tanzania, lakini wakimbiaji wengine wote kutoka ndani na nje ya Dar es Salaam.
Tunatamani kuiona Goba ikienda mbali zaidi ya hapa, pengine kutoa vipaji vikaenda hata Olympic na penginepo duniani. So kuidhamini kwa mwaka huu ni faraja kwetu na tunaishika mkono kwa 100% na tunaitakia kila la heri. Wito wetu mkubwa ni kuwahimiza Watanzania na haswa vijana kujitokeza kwa wingi sana katika mbio tarehe 30, katika registration pia. Jisajili kadri uwezavyo katika kategori ambayo unahisi unaweza ukakimbia kilomita 5, 10 hadi full marathon. Angalia uwezo wako uko wapi, fanya mazoezi, jisajili, kimbia.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, hao ni kampuni ya bima ya NIC ambapo wamekuwa wadhamini wakuu katika mbio za Goba Hills Marathon zitakazofanyika tarehe 30 mwezi huu wa kwanza 2021, na watu wengi sana wamealikwa kushiriki katika mbio hizo kwa ajili ya kuchangia afya ya mama na mtoto. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga.